That special sitting for you from tomorrow at around 10 a.m. Well, still on that, fringe parties are supporting the political party bill currently before the parliament, hoping it will facilitate their growth. This even as more Kenyans in diaspora are expected to vote after 6 more countries were added to the diaspora constituencies, as Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, as the members of parliament battle or disagree on the political parties amendment bill currently at the national parliament, here in Taita Taveta County today we'll be speaking to the deputy party leader of the PPD party here in Kenya, and maybe she will be discussing or she will be sharing with us a brief information on what she understands about the bill, and also she will be telling us maybe briefly about this party now being electioneering period. Pengine karibu katika KTN News, jitambulishe alafu tuelezee wewe kama mmoja wa wale ambao ni wagombeaji wa kiti cha ugavana, vile vile pia naibu wa kinara wa chama cha PPD. Tuelezee kidogo kuhusiana na chama hiki na wewe pia masuala mengine kuhusiana na chama.
Asante sana Hezron. Kwa majina naitwa Rachel Mwakazi Shape. Mimi ni naibu wa kinara wa Party for Peace and Democracy ambayo ni PPD. Party hii ni national party. Tumesajiliwa katika Registrar of Parties na tuko katika kaunti zote 47, na pia kuongezea tuko pia na wafuasi, watu wengi wanatufuata kutoka kule ughaibuni ambao saa ingine huambiwa county 48. Yes, wajua party nyingi lazima sisi tuko compliant vile wanasema, kwa sababu inatakiwa mkue at least wakati mnapo register mko katika kaunti 24 na msiwe na chini ya watu 1,000. Hayo yote tulitekeleza na tukapita kwa sababu tulifanya katika kaunti 30 tulipoanza mwaka wa 2019. Yeah, structure yetu tuko na Secretary General, tuko na kinara wa party yetu na naibu wa kinara ambaye ni mimi, na tuko na chairperson ambaye pia ni mwanamke mwenzangu. Kwa hivyo pia gender balance tumezingatia sisi, tumetimiza wawili wa kike, wawili wa kiume.
Naam, katika swala hilo hilo, maanake tunajua wale wote ambao wanaishi kule ughaibuni ama diaspora huwa wanaruhusiwa tu kupigia rais hapa Kenya. Je, nyinyi kama chama cha PPD, je, mnayo mgombea wenu wa urais ama mnakuwa vipi?
Kwa mwaka huu tulionelea tusisimamishe mgombea wa rais, kwa sababu tunataka kujenga party yetu kwanza kutoka huko chini kabisa ndio iweze kupanda. Kwa hivyo mgombeaji wetu mkubwa ni gavana, ni kiti cha ugavana. Kwa hivyo tunapoendelea tutaunga mkono pande moja, lazima tutaunga mkono rais na tutaambia watu wetu mwelekeo wetu, lakini kwa sasa tunaonelea wacha tuendelee kuangalia na tuone ni chama gani ama ni muungano upi ambao unalingana na yale mambo yetu ambao tunazingatia, ambayo sauti yetu kuu ya chama chetu ni hiyo mambo na amani na demokrasia. Kwa hivyo hiyo tunazingatia sana. Alafu katika ideolojia sisi tunaegemea sana kwa upande wa modern liberalism, kwa sababu tunataka kuona kabisa hiyo social economic empowerment ikiwa kote kuanzia wa chini mpaka wa juu.
Well, as you have heard, that was the deputy party leader of PPD, a party here in Kenya, who is Rachel Mwakazi, and also she is one of the aspiring candidate of governor in Taita Taveta County this 2022 August. And as you've heard, she has given us her part and also a brief understanding about all it takes to concerning this particular political party's bill. And as also she has said that actually they are happy that her representing some of those who are in diaspora, or they will be voting, or the numbers of those who will be voting in this year's general election will be increasing after IEBC accepted establishing 6 more counties who will be voting for the president this year.
Well, reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Thank you very much, Hezron Kimari, for that. Now to education matters. Some schools reopened yesterday for third term in a year that